Dr. Wilbroad Peter Slaa aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Karatu mkoani Arusha. Akiwa bungeni akikiwakilisha chama cha Demokrasia na Maendeleo, Dr. Wilbroad Peter Slaa aliibua kashfa nzito ya ufisadi katika akaunti ya EPA. Kashfa hiyo iliweza kumpa umaarufu mkubwa sana. Pia aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini baadaye akateuliwa kuwa mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo. Mwaka 2015 aliamua kujiondoa katika chama hicho na kusema kwamba anastaafu siasa baada ya Mheshimiwa Edward Lowassa kutoka CCM na kujiunga na Chadema na pia kupewa nafasi ya kugombea urais. Baada ya kujiondoa katika chama cha Chadema, aliamua kwenda kuishi nje ya nchi. Na leo Novemba ya 23, 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli amemteua kuwa balozi wa Tanzania. Tunampongeza sana Dr. Slaa kwa kuteuliwa kuwa balozi wa Tanzania. Kila la heri, aendelee kuitumikia nchi yake.